Mwili wa bawabu mmoja ulipatikana nje ya duka la nguo katika eneo la Eastleigh, Muthini, kaunti ya Machakos asubuhi ya kuamkia leo, mwili wake ukiwa katika hali mbaya kutokana na kujeruhiwa vibaya.
Nimepita hapa asubuhi nikienda kazi, nikapata watu wamekuwa kwa wingi kama venye unaona nyuma ya kamera pale, venye unaona watu ni wengi. Tumepata ni askari ni soja ameuawa na wakavunja duka ya mwenyewe.
Inadaiwa kuwa bawabu huyu aliuawa na majambazi waliokuwa wakiiba katika duka alilokuwa akililinda. Imeripotiwa kuwa mali ya dhamana yameibiwa katika duka hilo.
Wao wametuonyesha wako na nguvu ya kuja kufanya mambo wenye wanataka, wanateki chochote cha watu. Mtu anatafuta alafu anakuja kuchukua rahisi hivi.
Duka yenyewe ikavunjwa na vitu za hiyo duka zikachukuliwa. Kwa hivyo serikali ya Machakos iangalie hiyo jambo na ishughulikie zaidi, kwa sababu hiyo sio jambo nzuri, kwa sababu hiyo ni mzazi, ni mtoto wa mwenyewe ameuawa akiwa anang'ang'ana kupata kitu na ameuawa kwa sababu ya kazi. Kwa hivyo serikali ya Machakos iangalie hiyo kitu kwa sababu si kitu mzuri.
Wakazi wa eneo la Muthini wakighadhabishwa na tukio hilo, wamezitaka asasi za kiusalama katika kaunti ya Machakos kutatua swala la usalama katika maeneo hayo kwani linaendelea kuwa donda sugu.
Kwa hiyo serikali ya Machakos naomba waangalie hiyo jambo na washughulikie ni nini ilitendeka, kwa sababu hiyo si jambo nzuri. Mtu ako kazi ameuawa na kazi ya mwenyewe imevunjwa. Kwa hivyo security Machakos iangalie hiyo kitu isitendeke kwa wengine hapa tena upande wa Eastleigh Machakos.
Namba security iongezeke, patrol iwe kali sana hapa. Patrol ndio tunataka kabisa, security. Sio mambo ya ati tunaona askari hapa saa 3 saa 4 wanapotea. Security ndio tunataka hapa, bila chuki, tunataka throughout security.
Kwa upande wao, maafisa wa polisi wamewahakikishia wenyeji kuwa watafanya uchunguzi kuhusu mauaji hayo, huku wakitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kujitokeza na kuwasaidia kuwakamata waliohusika.
Tunajua wale wamefanya hivi ni mandugu zetu, tuko nao kwa manyumba, si ni kweli? Ukipata jambo ile inaweza tusaidia, tafadhali kuja unione. Sawa sawa. Tusi entertain this kind of nonsense. This is very serious. Kutoa mtu uhai, it's very serious. Na tutawacha. Haitakuwa kawaida sasa. Sawa sawa. So tafadhali tusaidiane, tujue ni akina nani hao wanafanya.
Mary Kyalo, Undugu TV.